Binti huyu anamfanyia vimbwanga mfanyakazi wao bila kujali huyu mfanyakazi ana umri kama mama yake. Binti huyu anachokitaka ni mama afukuzwe kazi, lakini baadaye kabisa kuna hiki kinampata huyu binti na yeye mwenyewe akaamua kubadilika. Yo, kuna story gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi jichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha mfanyakazi ambaye anaitwa Jessica. Hapa ameshamaliza kupika, ndio anapeleka chakula kwenye chumba cha mtoto bosi wake. Mlangoni anakuta bango ambalo limeandikwa funga mdomo na sepa zako. Jessica akalipuza, kisha akapiga ishara msalaba, alafu akaingia ndani, kwani anajua kabisa moto ndio kwa humo ndani si wa kitoto. Na Jessica alipoingia ndani tu, Bella akamuuliza kama shule ambayo amesoma hawajamfundisha kufuata maelekezo. Jessica anamwambia Bella yeye ameleta chakula tu. Bella akakubali, ila bidada alipochukua hiki chakula akaanza kukosoa, kisha akamwagia Jessica na kumfukuza chumbani kwake. Hili swala Jessica akalimaindi sana, na baadaye babake na Bella ambaye anaitwa Mr. William aliporudi nyumbani, Jessica akamwambia yeye anataka kuacha kazi. Bidada akamueleza kila kitu Mr. William. Mr. William bado anamlazimisha Jessica asiache kazi, ila Jessica hakumsikiliza. Bidada akasepa zake na kumwacha Mr. William akiwa bado anashangaa. Hapa Mr. William akamwita Bella kwa hasira sana. Jessica na yeye anaonekana ndio anaondoka huku akiwa na hasira sana. Mlinzi wa hapa ambaye anaitwa Adam anamwongelesha Jessica, ila Jessica anamsukuma na kusepa zake. Mlinzi akaanza kulalamika, kwani anajua kabisa huko ndani Bella atakuwa amezingua tena, kwani huyu sio mfanyakazi wa kwanza kuacha kazi hapa. Mjomba akalalamika sana na hata akasema atapata msoto kwenye msosi, kwani chakula kitaacha kupikwa. Mjomba anashindwa kuelewa Bella ana shida gani. Huku ndani nako Mr. William anaonekana ameingia chumbani kwa Bella. Mwamba anashangaa mazingira ambayo amekuta humo ndani. Mr. William akamwamsha Bella na kumuuliza nini kinaendelea. Bella akasema Jessica atasafisha. Mr. William akamwambia Bella Jessica tayari ameshaacha kazi, hivyo ainuke hapo na safisha hapa ndani. Mzee huyu anamuuliza mwanaye ana shida gani, kwani ndani ya mwezi mmoja tu tayari washajiri wafanyakazi wanne na wote wameacha kazi kisa yeye tu. Bella anasema sasa hivi yeye ni mkubwa na hataki mtu wa kumwangalia, hivyo anamwambia Mr. William hataki aletewe mfanyakazi mwingine. Mzee huyu akamwambia Bella muda mwingi anakuwa yupo nyumbani, hivyo hawezi kumwacha hapa peke yake. Bella anasema rafiki yake ambaye anaitwa Mimi wazazi wake hawapo na pia hawana mfanyakazi, hivyo anasema hata yeye ana uwezo wa kujiangalia. Mr. William hakumuelewa kabisa Bella. Mjomba akamwambia Bella ataleta mfanyakazi mwingine na pia akamwambia hakikisha anasafisha hapa. Bella anaonekana kama hataki na Mr. William anamfosi. Siku iliyofuatia kuna mama anakuja hapa nyumbani kwa kina Bella kwa ajili ya kuomba kazi. Jina la mama anaitwa Madam Caro. Mr. William anamuuliza maswali Madam Caro na mama huyu anajibu vizuri kabisa. Mr. William akampatia kazi huyu mama, pia akamwelezea kuhusu ishu ya Bella kwa bidada ni msumbufu sana. Madam Caro akamwambia Mr. William asijali, kwani hata yeye ana mtoto ambaye ni msumbufu, hivyo anaweza kuishi nao. Mr. William akamwambia Madam Caro na akamwambia muda wote akiwa tayari aje aanze kazi. Madam Caro akafurahia sana na hata akamshukuru sana Mr. William kwa kumpatia hii kazi. Mr. William akamwambia asijali. Hapa Madam Caro akainuka na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwake. Okay, sawa. Kesho yake asubuhi Madam Caro anaonekana anapaki nguo zake. Hapa mtoto wake ambaye anaitwa Beni anamsaidia. Beni anazungumza na mama yake na anamwambia kwa jinsi alivyomuelezea kumhusu Bella ni bora asiende kufanya kazi huko, kwani hataki kabisa mama yake anyanyasike. Beni anasema yeye ana uwezo wa kwenda kutafuta kazi na akamlisha mama yake, ila mama huyu akamkatalia Beni na akamwambia afocus na masomo yake na akimaliza chuo apate kazi ndo aje amsaidie. Mama huyu anamwambia Beni hii kazi wanahitaji sana, kwani ada ya Beni inabidi lipo na huo mshahara. Beni akamwambia mama yake na mama huyu akaondoka. Na baada ya muda Madam Caro anaonekana tena ripoti kazini. Mr. William akamkaribisha na kumwonyesha chumba ambacho atakuwa analala. Pia akamwambia Bella bado amelala, hivyo akiamka ampatie breakfast. Mama huyu akakubali. Mr. William akasema yeye anaenda kazini na jioni atarudi. Madam Caro akamwelewa na Mr. William akasepa. Mama huyu anashangaa kichumba jinsi kilivyo vizuri. Sasa siku moja wakati Madam Caro akananika nguo, Bella anamfuata. Bidada amekuja na nguo nyingine. Madam Caro akazitazama hizi nguo kisha akamwambia Bella hizi nguo alizifua jana, hivyo ni safi. Bella na yeye akazitazama kisha akazitupa chini na kuanza kuzikanyaga ili zichafuke na mama huyu azifue tena. Madam Caro anamuuliza Bella ana shida gani. Bella akamwambia Madam Caro anachomtaka ni aache kazi, kwani yeye anahitaji kukaa peke yake na wala Hataki mtu kumsaidia, hivyo anamsihi Madam Caro aache kazi. Madam Caro anamwambia Bella anafahamu kitu ambacho anakipitia, kwani baba yake alishamwambia juu ya kitu ambacho kilimpata marehemu mama yake na Bella. Bella akamaindi sana. Bidada anamwambia Madam Caro asizungumze tena kumhusu mama yake. Kisha baada ya kusema haya, Bella akasepa zake na kumwacha Madam Caro akanamtazama tu. Baada ya mwezi mmoja kupita, Mr. William anaonekana ndio amerudi nyumbani kwani alisafiri, na hapa anamshukuru sana Madam Caro kwani amemsaidia yeye na mtoto wake. Madam Caro akamwambia asijali na kuhusu Bella apatie muda tu watakuwa marafiki. Mr. William akamwelewa Madam Caro na akamwambia kuna zawadi ambayo amemletea ipo kwenye gari, hivyo akamwambia Adam ampatie. Pia Mr. William akamwambia Madam Caro akapumzika siku mbili nyumbani kwake. Madam Caro akamshukuru sana Mr. William kwani mjomba ni mtu mwema kinoma na hata anawajali sana wafanyikazi wake. Mr. William akamwambia asijali. Madam Caro akatoka nje. Baadaye Madam Caro anaonekana tayari amesharudi nyumbani na hapa anamsifia sana bosi wake kwani amemnunulia hizi nguo. Ila mama huyo anasema Bella ni msumbufu sana. Beni akamwambia mama yake ache hiyo kazi, ila mama huyu akakataa na kumwambia mwanaye una shida nyingi sana na hii hela unaitaka, hivyo unabidi avumilie mpaka atakapopata kazi nyingine. Beni akamwelewa mama yake ingawa ni kishingo upande. Mjomba anamtazama mama yake. Mwamba anahisi kabisa mama yake atakuwa anateseka sana huko kazini kwake, hivyo anamwonea huruma sana. Siku nyingine tena Beni anamtazama mama yake na anagundua kama anaumwa. Mjomba anamgusa na anamwambia joto lake lipo juu sana, hivyo asiende kazini. Mama huyo akasema yeye yupo sawa, tayari ameshakunywa dawa, hivyo anasema yeye anaenda kazini. Beni akamkataza kabisa mama yake asiondoke, na hata hapa akamwambia mama yake ampige simu bosi wake na mwambie anaumwa, na kuhusu hiyo kazi yeye anaweza kwenda kumsaidia mpaka pale atakapokuwa sawa. Mama huyu akamwelewa Beni. Beni akasema anaenda kujiandaa. Mama huyu akamwambia sawa, ila akamsii akaenda huko avumilie na wala asigombane na Bella. Beni akakubali. Na baada ya muda Beni anaonekana anaenda nyumbani kwa kina Bella. Mjomba akagonga mlango, Bella akafungua na kumuuliza yeye ni nani. Beni akajitambulisha kwa yeye ni mtoto wa Madam Caro na amekuja hapa kumsaidia. Bella akafunga mlango. Beni akagonga tena, Bella akafungua, kisha akaanza kumfukia Beni. Bidada akamsema sana Beni yeye na mama yake kuwa ni maskini sana. Hapa Beni uvumilivu ukamshinda. Bella akamwambia asepe zake. Beni akaamua kurudi nyumbani kwani anahisi kabisa hatoweza kuvumilia. Mwamba akarudi hadi nyumbani na kumweleza kila kitu mama yake. Mama huyo yeye mwenyewe akataka kwenda huko, la Beni akasema atarudi. Akamwambia mama yake yeye apumzike tu. Mama huyu akamwelewa, na hapa Beni akaanza safari ya kurudi tena nyumbani kwa kina Bella. Huku nyumbani kwa kina Bella, Bella anaonekana yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Mimi. Bella anaonekana ana furaha sana na hata anasema kwa sasa yupo huru. Mimi anamuuliza baba yake akirudi atamwambiaje? Bella anasema atamwambia Madam Caro ameacha kazi mwenyewe. Mimi akamshangaa sana Bella, na muda huu huu Mr. William anaingia hapa. Mjomba akawasalimia hawa mabinti, kisha Mr. William akamuuliza Bella kama chakula kipo ndani. Bella akasema chakula hamna, inabidi wakale nje. Mr. William akashangaa sana na hata akasema Madam Caro alimpigia simu na akasema mtoto wake atakuja hapa. Mimi akaona ile sakata haliwezi, hivyo akaaga kisha akaondoka zake. Mr. William na mwanaye wakaanza kuzungumza. Bella anajifanya hataki mfanyakazi wa kiume kwani ana mashaka nao sana. Mr. William akamwambia wiki hii yote ambayo Madam Caro atakuwa yupo hapa, yeye atakuwepo nyumbani kwani ana likizo. Hivyo anamwambia Bella asijali, yeye yupo hapa na mwamba hawezi kumfanya kitu chochote. Bella akazidi kumaindi. Muda huu huu Beni anagonga hodi, mjomba akakaribishwa ndani. Mr. William akampokea vizuri sana. Beni akamsalimia Mr. William. Mr. William akasalimiana naye na akamwambia akaandae chakula. Beni akaelekea jikoni, na huko jikoni Beni anaonekana anaandaa madiko. Bella akamfuata mwamba na akamwambia atahakikisha mjomba anaondoka ndani ya nyumba. Beni akamuuliza Bella ana shida gani kwani? Bella hapa akachukua sahani na kuivunja. Mr. William anakuja hapa. Bella akaanza kumsingizia Beni kwa baba yake kwa mjomba amevunja sahani. Mr. William akipoteza hii mada, kisha akamwambia Beni awe makini, alafu yeye akaondoka na mtoto wake. Beni anamshangaa Bella kwani bidada ni mieyusho sana. Na baada ya jaribio la kwanza kushindikana, baadaye tena Bella akamfuata Beni chumbani kwake. Bidada anamwambia Beni atahakikisha mwamba anafukuzwa kazi. Beni akamwambia Bella hilo swala haliwezekani. Bella akazidi kumaindi na hata akamwambia Beni hampendi hata kidogo. Beni na yeye akamwambia Bella naye pia hampendi, ila mjomba akamsi Bella achana na yeye afanye kazi yake na kimaliza kwa moyo safi kabisa atisipa zake. Bella yeye hataki kuelewa. Hapa akamwambia Beni wapinge, kama atamaliza siku mbili ndani ya nyumba basi yeye atampatia zawadi. Beni akakataa kupinga. Bella akazidi kumaindi. Bidada akaleta fujo kisha akasipa zake. Beni yeye anamtazama tu. Baadaye usiku Bella akaenda jikoni, bidada akachukua mvinyo kisha akumwaga kiasi, alafu akaenda chumbani kwa Beni na kumwekea chupa. Mjomba yeye amelala na ile kitu chochote. Bella baada ya kumaliza kufanya shughuli, bidada akaenda chumbani kwa baba yake na kumwambia Beni ni mlevi na amemwona akakunywa pombe.
Hapa akamchukua baba yake na kwenda naye hadi chumbani kwa Beni ili akamwonyesha hiyo chupa, ila huku Bella kuiona chupa, bidada akashangaa sana. Mr. William akamwambia Bella amwache kijana wa watu apumzike, kwani amefanya kazi nyingi sana. Bella yeye haelewi ni nini ambacho kimetokea. Mr. William akamwambia Bella uende akalale. Bella akaondoka hapa huku akiwa na hasira sana. Na baada ya Mwamba kusepa, tunagundua Beni aliweka ile chupa sehemu nyingine. Mwamba anatafakari jinsi huyu binti alivyoplani kummaliza. Siku nyingine tena Bella anaingia chumbani kwa baba yake na hapa akachukua simu baba yake. Mr. William anaingia hapa. Bella anajisingizia kwa alikuja huku kwa ajili ya kumsalimia baba yake ila hajamkuta. Mr. William akamwelewa, kisha Bella akasepa. Hapa Mr. William anajiuliza maswali, huyu binti ana mpango gani? Mjomba akaamua kumfuata. Bella akaenda chumbani kwa William na kuweka simu kwenye kabati, ila kabla hajasepa Mr. William anaingia hapa na akamwambia Bella alete hicho kitu ambacho amekificha. Bella akatoa simu. Mzee huyu akashangaa sana, kwani mwanaye anataka kutengeneza kesi ili kijana wa watu aonekane mbaya na afukuzwe kazi. Beni na yeye anaingia hapa. Mjomba anashuhudia hili tukio lote. Bella anachokisema Beni afukuzwe kazi. Mr. William akamwambia Bella hilo swala haliwezekani tena. Hapa hapa Mr. William akamwambia Beni ampige simu mama yake na mwambie amemwongezea mshahara tena 100%. Kisha Mr. William akasipa zake. Beni yeye akaanza kumcheka Bella kwani mpango wake umefeli. Kesho asubuhi na mapema kabisa Bella akaenda chumbani kwa Beni huku akiwa na spika. Bidada akiweka hii spika karibu na Beni kisha akapiga kelele. Beni akashtuka sana. Bella akamwambia bado ana muda wa kuacha kazi. Kisha akamwambia Beni amke na kumwandalia chai, kisha yeye akasipa zake. Beni anashinda kumuelewa kabisa Bella. Na siku hii mchana Mimi anaonekana amekuja nyumbani kwa kina Bella. Adam akaanza kumsifia sana Mimi kwa bidada ni mrembo sana. Mimi akamshukuru Adam na kuulizia kama Bella yupo. Adam akamwambia yupo. Mimi akaingia ndani. Adams anamkubali sana Mimi na hata anasema Mimi angekuwa ni wa kwake basi angezungumza na bosi wake ili mshahara wake wote unaingia kwenye akaunti ya Mimi. Mjomba anazungumza upuuzi tu, ila yeye anamappreciate sana Mimi kwa bidada ni mrembo kinoma. Na baada ya muda Mimi na Bella wanaonekana wanapiga story. Bella na yeye anawaletea vinywaji. Bella alichukua kinywaji chake, bidada akamwaga, kisha akamwambia Beni asafishe hapa. Beni akamwambia Bella hata yeye ana mikono hivyo asafishe, kisha yeye akasipa zake. Bella akamaindi sana, Mimi anamtuliza ila Bella hakumuelewa. Bidada akamfuata Beni huku huku jikoni, huku wajomba akaanza kurushiana maneno, ila Mimi anawatuliza. Beni akamwambia Bella yeye hamuogopi hata kidogo. Bella akazidi kumaindi. Mimi hapa akamchukua Bella na kuondoka naye, kwani akimwacha hapa ugomvi utazidi kuwaka moto. Siku nyingine tena Mimi anakuja nyumbani kwa kina Bella, ila Beni anamwambia Bella hayupo. Mimi akamwelewa Beni, kisha akaomba maji ya kunywa. Beni akamletea, alafu akamuuliza Mimi Bella huwa na shida gani, kwa maana kila muda anakuwa na hasira. Mimi akasema Bella hakuwa hivi, ila baada ya mama yake kufariki bidada alibadilika kabisa na kwa mtu mwenye hasira. Hivyo mtu pekee ambaye ndo rafiki wa Bella ni Mimi peke yake, watu wote walishogombana naye. Beni akamwonea huruma sana Bella. Mimi na yeye anasema anaondoka, na Bella akija basi amwambie alikuja. Beni akamwelewa, kisha Mimi akasepa zake. Na bidada alipotoka nje kama kawaida anakutana na mlinzi. Mjomba mlinzi akaanza kumsifia Mimi. Mimi yeye anacheka tu, kisha akasepa. Adams anasema huyo binti ni mrembo sana. Mjomba anakula kwa macho tu, sisi maskini tunakula kwa macho tu. Siku hii baadaye Beni anaonekana anazungumza na mama yake. Bella na yeye anakuja hapa. Beni anamuuliza Bella ana shida gani? Bella akamwambia Beni hataki kumwona tena ndani ya nyumba yao. Beni akamwambia sawa, ila kama Bella ataweza kupika chakula kizuri ambacho baba yake atakipenda. Mjomba anasema Bella akifanya hivyo yeye peaceful ataacha hii kazi na kurudi nyumbani kwao. Bella akakubali hili dili. Wajomba akaenda jikoni na huku Bella akapika. Kisha baada ya muda chakula kikaandaliwa mezani. Mr. William alipokionja tu, mjomba akasema hiki chakula ni kibaya sana, kwani kimezidi chumvi pamoja na viungo. Bella akamaindi sana, ila Beni akamwambia Mr. William kuna chakula kingine hivyo anaweza kumletea. Mr. William akakubali na Beni akaenda jikoni, huku mjomba anaonekana anapasha chakula huku akanamcheka mtesi wake kwani leo kimemlamba. Okay, sawa. Siku nyingine tena Mr. William anampiga simu Mimi na anamuuliza wako wapi, kwani anaenda kuwachukua. Hapa Mimi akampatia Mr. William taarifa mbaya sana kwa Bella amepata ajali na sasa wapo hospitalini. Mr. William akatoka Kibati hadi hospitalini. Hapa Mimi akampatia maelezo zaidi, pia akamwambia daktari alisema akifika tu aende akamwone. Mr. William akakubali, kisha mwamba akaenda kumwona daktari, huku daktari anamwambia Mr. William Bella amepoteza damu nyingi sana na hawana damu ya group lake, hivyo anamwambia Mr. William atoe damu. Mr. William akadata, kwani yeye na mtoto wake sio group moja. Bella yeye alikuwa group moja na mama yake. Mwamba akamwomba daktari atafute mtu ambaye ana group kama la mtoto wake na yeye atalipa kiasi chochote ambacho kinahitajika. Daktari akamwelewa Mr. William. Baadaye jioni Mr. William akaenda hospitalini. Beni anamuomba waende wote. Mr. William mwanzoni alikataa, ila Beni akamlazimisha sana na final Mr. William akakubali, kisha yeye na Beni wakaenda Hospitalini, huku Mr. William akamwambia Mimi yaende nyumbani akapumzike. Mimi akakubali, kisha akawaga, halafu akasepa zake. Muda huu huu nesi anakuja hapa na anasema hawajafanikiwa kupata damu. Beni akamwambia nesi aende akampime yeye ili waone kama atamechi damu na Bella. Mr. William akakataa kabisa. Nesi anasema Bella ni group O negative. Beni akasema na yeye pia ni group O negative. Mr. William bado akamkataza Beni kutoa damu kwani hataki kabisa mama yake aje akasirike. Beni akasema yeye ni mtu mzima sasa, ana miaka 20, hivyo anaweza kufanya uamuzi. Mr. William akamwelewa, kisha Beni na nesi wakaenda kutoa damu. Na baada ya siku kadhaa kupita, Bella anaonekana anaendelea vizuri na hata anamshukuru Beni kwani baba yake alimwambia kwa Beni alimsaidia. Beni akamwambia Bella asijali. Mr. William na yeye anakuja hapa na anamwambia uende nyumbani. Wajomba wakakubaliana na kuondoka. Na baada ya muda wanaonekana tayari wameshafika nyumbani. Mr. William anamshukuru Beni kwa kumsaidia. Beni akamwelewa. Mr. William akamwambia Beni aende kandae chakula. Beni akakubali na kuelekea jikoni. Hapa Mr. William akaenda kuzungumza na mtoto wake. Siku nyingine tena Beni anamkuta Bella akiwa anatazama picha mama yake huku akiwa na huzuni sana. Beni anamliwaza Bella naye pia akamwambia amemisi sana marehemu baba yake. Hapa wajomba akaanza kupeana pole na kuliwazana. Hivyo sasa wajomba wamekuwa marafiki. Siku hii hii Bella akaenda kwa baba yake na kuomba msamaha kwa fujo zote ambazo alikuwa anazifanya. Mzee huyu akamwelewa mtoto wake na hata akamwambia anampenda sana. Beni anaonekana yupo nje amepeleka chakula kwa Adam. Adam anamshukuru sana Beni na anamwambia yeye ni mchizi kichizi, achante chana. Beni akamwelewa Adam, kisha yeye akarudi ndani. Beni na Bella wakaanza kuwa karibu sana. Mjomba akanamsomea Bella vitabu ili bidada apate usingizi, na kweli Bella akawa analala. Siku nyingine tena Beni anafundisha Bella namna kupika, kisha wakaandaa chakula. Mr. William akakipenda sana chakula. Hapo wajomba akamwambia Bella ndo amepika. Mr. William akashangaa sana. Bella anasema Beni amemsaidia ila yeye ndo amepika. Mr. William akafurahia sana na hata akampongeza mtoto wake, pia akamshukuru Beni. Okay sawa, Beni na Bella wanaonekana wana karibu sana. Mimi analiona hili na anauliza nini kinaendelea. Wajomba akamdanganya, kisha Beni akaondoka. Bella na Mimi wao wakaingia ndani. Mama kina Beni sasa hivi anaonekana anaendelea vizuri na hapa anajiandaa ili aende kazini. Mama huyu anamwona mwanaye akiwa anatazama picha ya Bella. Hapa akamwambia Beni hii kazi wanahitaji sana, hivyo asivuruge. Beni anasema yeye na Bella ni marafiki tu, hawana kitu kingine. Mama huyu akamwelewa mwanaye na akamwambia amsindikize stendi. Beni akakubali, kisha akamsindikiza mama yake hadi stendi. Madam Caro alipofika kazini, Bella akamfuata kisha akapiga goti na kuanza kuomba msamaha. Bella akaomba sana msamaha na Madam Caro akamsamea. Mama huyu anamwambia Bella anafahamu kabisa ugumu ambao alikuwa anapitia baada ya kumpoteza mama yake, hivyo anamliwaza. Sasa hivi Bella ameshabadilika kabisa, bwana mdogo amekuwa mtu poa kabisa. Mr. William na yeye anamwita Madam Caro na kumshukuru kwa kitu ambacho alikifanya mtoto wake. Mr. William akamwambia Madam Caro akiwa na shida yoyote basi amwambie. Madam Caro akamwelewa Mr. William, pia akamwambia atapatia mtaji wa duka. Madam Caro akafurahia sana na kumshukuru Mr. William. Okay sawa, siku zinazidi kwenda, Bella na Beni na wao wanakuwa wakikutana, na hapa Beni akamwimbisha Bella na Bella akamkubalia. Hivyo kuanzia sasa Beni na Bella wana mahusiano na wajomba wanapendana sana, walianza kama madui na wanamaliza wakiwa wapenzi, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo nikushukuru sana, na pia nikwambie kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu napoweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.